Wako matajiri mimi ninawajua, utajiri wake anaumwa kwa mwezi mara moja au miezi mitatu mara moja, anakaa ndani, anaoza, anatoka, funza kabisa, funza kabisa. Wale funza wanaokotwa wanatiwa kwenye ndoo, wanakuwa noti. Uko utajiri huo. Kwa nini usiwe na utajiri ambao hauna masharti?
Niambie kuhusu kitu kimoja. Tumeona kuna utajiri mbalimbali wa watu duniani huwa wanatumia kupata pesa, maybe mambo ya masharti, chumba hiki usifungue, sijui ishi na kiumbe gani, mambo ya kishirikina.
Utajiri wa ndagu.
Ndagu Wasukuma anasema hivyo, right? Huu utajiri huwaga uko vipi, na mara nyingi ni utajiri ambao huwa unageuka watu? Na je, kuna majini ya Kiarabu ambayo sisi tunafahamu? I don't know kwamba kina Azazil sio kina nani, na kuna majini ya Kiswahili ambayo yako hao kina Ndagu, sijui jini nyoka, sijui jini nini, jini shingo na nini. Je, hayo hapo. Lakini pia hizi mali ambazo watu wanatumia kimasharti sio za kuita majini, huwa zinamgeuka binadamu baadaye.
Labda kwanza nitoe maelezo hapo. Majini wanaishi kama tunavyoishi binadamu. Unajua mpaka wazungu wanapandisha majini eh?
Kusikia.
Ndio nataka ujue sasa.
Anaongea Kiingereza.
Mengi tu. Tena mtu anaweza kuwa na jini anaongea Kiingereza na mwenyewe hakijui. Mimi ukitaka hata kesho nitakupeleka kwa jini huyo, mtu mwenye jini wa hivyo. Nitakupeleka kwa mtu ambaye jini wake anaongea Kiingereza na mwenyewe Kiingereza hajui. Nitakutajia, utakwenda, wala sio shida. Nataka nikwambie kitu, majini wanaishi kama binadamu kwa makabila, lugha na mataifa. Hata wale wazungu Ulaya wapo wanaopandisha majini.
Wapo waganga pia.
Wapo waganga tena wakubwa, wazungu wakubwa, na wanafundisha uchawi. Wapo wazungu wachawi. Nataka nikupe mfano, kitabu cha darasa la 3 ama la 4, Belgium. Muulize mtu yeyote anaishi Ubelgiji. Kitabu cha darasa la 3 au la 4, masomo ya la 3 au ya 4. Belgium, nazungumzia Ubelgiji ya leo. Muulize mtu yeyote aliyopo kule. Kitabu cha darasa la 3 ama la 4, kama hakuna mafundisho ya mtu kuruka na ungo au kuruka na ufagio. Muulize, ipo hivi leo, sio story. Kuruka na ungo au ufagio sio uchawi.
Uchawi.
Sasa mbona wanafanya wazungu na wanafundisha tena shule ya msingi Ubelgiji? Mimi nao rafiki zangu, nimepigiwa picha, bahati mbaya tu ile simu iko kule, ningekuonyesha. Mimi naye rafiki yangu anaishi Ubelgiji, amenifundisha hivyo vitu. Sasa nataka tu niseme hata wazungu uchawi wanafanya.
Na wana masharti hivyo, usifungue mlango, usifanye nini, ishi na kiumbe fulani.
Kila watu wana masharti yao. Sasa nirudi tu kwenye hoja kwamba kutafuta mali kwa njia ya ndagu au majini wachafu, hiyo ni haramu katika sheria ya Kiislamu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, kutafuta mali kwa kutumia majini waasi, hiyo ni haramu, kwa sababu majini waasi watakupa masharti yanayochupa mipaka ya Mwenyezi Mungu yatakayokupelekea wewe kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta wewe unamuasi Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa unatoa kafara ya mtu, au anaweza kukupa masharti usioe. Unajua wapo vijana wetu wana mali lakini Mungu kawatihani, wana masharti hawaoi. Ye kila siku anatambulisha madem tu na haoi, haoi. Hawezi. Na akioa kavunja masharti.
Anafilisika.
Lazima afilisike au atakufa. Si umenielewa sawa sawa? Wako wazee hivyo pia. Wako wazee hivyo pia wana mali. Pale Kahama pale. Nendeni Kahama pale. Kuna watu matajiri pale wana hela. Simtaji mtu kwa jina. Lakini wako pale. Shinyanga kule, Mbeya, Mwanza kule, huku Mbeya huku, Tunduru, wako matajiri. Ana gari zote unazozijua.
Hizi Bugatti nini?
Za kutembelea zote.
Kazipaki tu.
Lakini anatembelea viatu kanda mbili au yebo yebo. Yebo yebo. Yaani tajiri ana viwanda, ana mali, lakini viatu vyake yebo yebo na anatembea kwa mguu, haruhusiwi hata kupanda baiskeli. Wapo. Wapo. Wako matajiri mimi ninawajua. Utajiri wake anaumwa kwa mwezi mara moja au miezi mitatu mara moja, anakaa ndani, anaoza, anatoka, funza kabisa. Funza kabisa.
Wale funza wanaokotwa wanatiwa kwenye ndoo na kuwa noti. Huko utajiri huo. Huo ni haramu. Huo ni haramu. Huo sio utajiri. Na wako wanaishi maisha ya ndagu. Wengine matajiri watoto wao mazezeta. Kwa nini utese kiumbe mwingine? Kwa nini uidhurumu nafsi yako? Kwa nini usiwe na utajiri ambao hauna masharti? Kuna watu matajiri lakini wanalala kwenye ngozi. Haruhusiwi kulala kitandani. Yaani chumbani kwake ana kipande cha ngozi. Usiku ukifika lazima atandike ngozi chini alale. Sasa maisha gani? Ni haramu. Kwa hiyo utajiri wa kuasi upo na utajiri wa kushukuru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu upo. Riziki za halali zipo na riziki za haramu zipo. Ima shakiran wa ima kafura. Ima ushukuru au kufuru. Hiari yako mwanadamu. Mungu amekuacha kwa sababu yeye ghaniyun hamidi. Mwenyezi Mungu mkwasi wa kuabudiwa, hana shida. Kwa hiyo mimi niseme tu utajiri wa uharamu upo, utajiri wa uhalali upo, riziki za haramu zipo, riziki za halali zipo. Cha msingi mwanadamu achague cha halali, aachane na cha haramu, kwa sababu maisha ya dunia ni ya kupita na ipo siku utakutana na Mwenyezi Mungu.
Sawa, kwa kukazia hapo hapo, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la mabinti siku hizi. Wamekuwa pia hawaogopi wao kwenye hizi mambo za spiritual, wanaenda sana kwa wataalamu hao, waganga na nini kutaka utajiri. Pia wengine wanafanya mpaka vitu vya ajabu tunaona katika mitandao ya kijamii. Uongezeko kwa mabinti kupenda imani hizi, kuamini kwamba kuna mafanikio, kama mtu ambaye ni kiongozi katika dini lakini pia ni mtaalamu wa spiritual matters katika njia ya kheri, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Rai yako, tiki yako ipi kwa mabinti ambao wanapenda pesa za haramu na pesa ambazo zina uchawi, maybe kutumia vitu ambavyo ni ya spiritual sana?
Ukisema spiritual sio uchawi. Spiritual ni mambo yasiyoonekana, ndio Kiswahili chake. Tusitafsiri ambacho hakipo. Spiritual ni mambo yaliyojificha, mambo ya kiroho. Yanaweza kuwa ya halali au ya haramu. Tumeelewana sawa sawa? Na sizungumzi tu kwa mabinti, nazungumzia kwa community, kwa jamii. Kutafuta riziki kwa njia ya haramu ni madhara. Sio tu kwa mambo ya kiroho, hata kupiga bunduki, hata kukaba ni haramu. Tusiwazungumze tu wanaoenda kutafuta vitu kwa njia hiyo, hata wanaokaba na kupiga bunduki, wale vijana wanaotembea mtaani wanaojiita panyarodi ni haramu, kwa sababu unakwenda kuleta madhara, kwenda kuleta madhara, unadhulumu haki za watu, si jambo zuri. Nalotaka tu niliseme kwa vijana, njia za kutafuta riziki kwa njia halali zipo. Watafute watu wenye taaluma. Kitu cha kwanza kwenye kutafuta riziki, kuifungua riziki yako, vitu viwili ndo msingi wa kufungua riziki. Kwanza ni kuangalia mwili wako una vifungo vya jini au una vifungo vya uchawi au una vifungo vya hasadi. Na Mtume sasa anasema hasadi kama isingekuwa kadari ya Mwenyezi Mungu, basi hasadi ingetangulia kadari ya Mwenyezi Mungu. Yaani hasadi madhara yake ni makubwa kuliko kitu chochote katika zama zetu. Na watu wengi sana wanasumbuliwa na hasadi katika zama zetu. Na hasadi inaharibu vitu vingi sana. Hasadi inaharibu ndoa, hasadi inaharibu uchumi, hasadi inaharibu kilimo, hasadi inaharibu ufugaji, hasadi inaharibu afya, hasadi inaharibu vitu vingi sana katika maisha ya mwanadamu. Sasa kitu cha kwanza ukienda kwa mtaalamu, ndio maana mimi unapokuja kwangu nakupa hii karatasi. Hii karatasi ina maswali 50, nyingine na maswali 70. Ili swali hapa linataka kukujua wewe ni nani. Kila swali limeandikwa hapa. Kwanza ndoto, aina za ndoto, vitu unavyojihisi navyo mwilini, vitu unavyojihisi navyo katika community, vitu unavyojihisi navyo katika ndoa, vitu unavyojihisi navyo katika biashara, vitu unavyojihisi navyo katika kazi, vyote viko hapa. We kazi yako ni kutiki, ni kutiki, ni kutiki. Nikivisoma hivi nitajua wewe unasumbuliwa na jini au unasumbuliwa na uchawi au unasumbuliwa na hasadi au una viwili katika hivyo au una vyote au vyote hivi unaweza usivione. Kuna swali la mwisho huku, maelezo ya mwisho, una vifungo, kwamba hata ile kuona una tatizo gani pia umefungwa usijulikane.
Kumbe zipo hizo pini, eh? Hujui shida yako ni nini?
Yes. Yani mwisho wa siku sasa usijulikane wewe una shida gani kabisa, watu wasijue wewe una shida gani. Yani unakwenda kwa mganga unatibiwa jini mahaba, kumbe una jini wa kichawi. Kuna mtu kakuroga, alafu ule uchawi kauroga.
Hiyo inaitwa pini juu ya pini. Pigwa pini juu ya pini. Kwa kila unachofanya hakiendi. Kila unatibiwa hiki kumbe una tatizo, unatibiwa hiki kumbe una tatizo hili. Huo ndio mfumo. Sasa hii karatasi ndio muongozo wa kwanza. Tukitoka kwenye karatasi hii tuna njia nyingine, kukupaka mafuta ya silver oil kwenye paji lako. Kama una kitu kibaya hapo hapo una react. Unapiga kelele hapo hapo, tunajua huyu ana nini.
Hata mwanaume,
Awe mwanamme, awe mwanamke, awe yote, madhari ana kitu kibaya hapo hapo.
hata komando.
Mtu yoyote yule, madhari una spiritual case katika mwili zitakutokea tu. Hilo lingine. Lakini tuna njia nyingine ya kukushika mkono na kukusomea dua. Hiyo njia nyingine. Shika mkono na soma dua. Yaani utahisi kama umeshikwa na chuma. Utahisi kama umebanwa na klempu. Kuna njia nyingine ya kuangalia na macho kwa macho. Nakupa dakika 5 unaniangalia macho yangu, mimi naangalia, nasoma. Yaani kama una jini mbaya kwenye mwili wako, dakika 2 atapanda na utabadilika. Hizo zote ni njia ambazo sisi tunakugundua. Huna haja ya kupiga la.
Mbona zingine kwanza nazisikia hapa tu.
Ndio nakupa sasa, sisi tunazo na tunafanya.
Mimi sasa mimi niko safi, alishaniambiaga mimi mtu wa maana kabisa.
Hiyo ya macho hata wewe naweza kufanyia. Na hapa hapa unapiga makelele kama una kitu kibaya.
Watanirekodi hapa.
Sasa nataka nikwambie, unaogopa kurekodiwa. Sasa ninachotaka nikwambie, hizo ni njia za kugundua mtu ana tatizo gani. Kama una taaluma, huna haja ya kupiga ramli ambayo Mungu kaikataza. Unajua tu hiki kifanyweje na hiki kifanyeje. Lakini hapa tuna maji yanaitwa Ma'u Mushammas. Ma'u Mushammas ni maji yanayotokana na mvua. Yaani tunanunua chombo vipya, tunavikinga nje. Maji yanadondoka direct kutoka mawinguni. Alafu yale maji yanaanikwa siku 7 kwenye jua. Alafu yanafanyiwa visomo siku moja, usiku mzima na mchana mzima kwa visomo maalum. Yale maji yakishasomewa, yanasomewa aya za vitu vyote vinavyohusiana na maisha. Aya za shifaa za tiba, aya za ndoa, aya za kubatilisha uchawi, aya za kufukuza majini, aya za kuondosha maradhi, aya za kutengeneza kila kitu zinasomewa. Umenielewa sasa? Ikishasomewa yale maji, yale maji yanawekwa kwenye chupa, yanatumika kunywa na kupakaa. Yale maji yanatumika kunywa na kupakaa. Sasa ikiwa umefungwa hivi vifungo, hujulikani una nini, mimi ninachofanya nakupa chupa moja ya maji. Ile chupa unapaka kichwani na unakunywa, unalala. Asubuhi hata kama ulikuwa hujaota miaka 10 utaota tu.
Utake usitake.
Utaota tu. Sababu tunakufungua. Hizi zote ni njia za kuondoa matatizo. Kwa hiyo kabla kwanza hujamtafutia mtu mlango wa kutafuta, mlango wa mafanikio, kwanza ujue ana shida gani. Tukishafungua, hatua ya pili ni kuiangalia, je, nyota inakutumikia? Yaani ile lucky star yako inafanya kazi ya kukujua na kukutumikia wewe kama nani? Unajua nyota ikikutumikia, ukiwa mbunge utaheshimika, ukiwa baba wa nyumba utaheshimika, ukiwa mwanafamilia utaheshimika. Na nyota isipokutumikia, basi hata kwenye shughuli ya familia, hata dua ya ufunguzi na maombi ya kufungua kikao pia hupewi. Yaani watu wanajiuliza, huyu anaombaga tangu lini jamani? Hebu muimbieni fulani aombe bwana. Yaani hata maombi pia kwenye vikao huna. Yaani mchango wa hela huna na mchango wa maombi pia unanyimwa, kwa sababu wewe uko asfala safirina, wewe ni katika wale watu waliopo chini kabisa katika maisha. Hasa niseme tu, hizi karatasi zina siri kubwa sana. Haya maswali 50 yana siri kubwa sana.
Mimi na moja ninalo hapa. Napita pita tu kugombana na mwenzi wako mara kwa mara bwana. Mimi ndo bingwa misimu yote.
Sasa yako mengi huko. Yako mengi sana.
Bingwa misimu yote. Vitu vinatembea mwilini. Last time miguu ilikuwa kuna vitu kwa vinatembea mwilini. Kupata kizunguzungu kupitia miayo mara kwa mara, tumbo kucheza kama una mimba hapana, kuhisi unatembea na nyuma yako, kuhisi baridi na joto. Hii hatari, kuhisi baridi na joto ghafla. Noma sana. Ndoto kuwa katika jangwa nimeota, lakini kipindi hiki sioti. Ndoto kuwa msituni hapana, ila ndoto nafanya mapenzi zinaongoza. Ukihisi utakufa, hiyo unakufa hii. Hiyo ukihisi unakufa, unataka kufa. Hii ya kuhisi unakufa kufa hii inaotaga utaga hii mara kwa mara inawaga inanitisha. Pesa kutoka mkononi bwana, hii hatari. Sijui hata hela zangu zinapoteaga wapi, simeweza kuelewa. Kupotelewa na vitu vya thamani hapana. Ila nahisi ningekuwa na matatizo mengi sana hapa.
Sasa hivi hizi ndio dalili za mtu mwenye shida.
Okay.
Kwa mtu anapokuja kwetu sisi, ninapomsikiliza kwanza namkabidhi karatasi, akatulie chini, ajaze. Tukishamaliza kuna taratibu za kuondoa hiyo hasadi.
Sababu shetani, uchawi au hasadi vikikushika, vyote kwanza vinafunga hasadi, vinatengeneza kifungo. Kwa kuna njia ya kukufungua. Ya kwanza kabisa tunachofanya ni kukuosha hasadi. Hasadi inaoshwaje? Mtume sasa amefundisha, ima ndugu yako au wewe mwenyewe anachukua udhu kama waswala. Ule udhu anatawadha, lakini yale maji yasiangukie pembeni mwa chombo. Alafu yale maji yanasomewa. Yale maji uliyotawadha viungo vyako vyote vya kutawadha vile, yale maji yanafanyaje? Yanasomewa. Ziko aya zinasomewa za kufungua na kubatilisha. Kishamaliza yale maji unayaoga. Unafanyaje? Unayaoga. Kishamaliza kuyaoga yale maji, unapakwa mafuta ya kuondoa vitu vibaya. Unakaa kwenye kisomo, unapigwa kisomo. Hapo kama kuna shetani lazima aje. Hapo kama una uchawi lazima utausikia mwilini unatembea. Yaani unaweza kumkuta mtu katikati ya kisomo anakuambia mimi nataka kwenda kuharisha, au mimi nataka kwenda kujisaidia haja ndogo, katikati ya kisomo. Au mtu anatetemeka tu, au mtu analia machozi tu, au mtu anapiga miayo tu. Pigwa kisomo, kishamalizwa kisomo, tunamchukua tunaenda kumweka kwenye steaming, mvuke, nyungu. Hii nyungu inachanganywa mti wa mkunazi, ndio unakuwa main, na kuna dawa zingine aina 7 zinachanganywa, anakaa kwenye steaming, anafanyiwa steaming ya mvuke. Akishamaliza steaming, tunamtoa, tunamlaza kwenye kitanda maalum au eneo maalum, tunamvisha earphone zina kisomo cha rukia, anakisikiliza kwa masaa 2, anasomewa tu. Hiyo siku ya kwanza imekwisha. Anapewa mafuta, atakuwa anapaka usiku na asubuhi. Atafanyiwa hiyo kwa siku 7, visomo steaming, au siku 3 visomo steaming. Tukishamaliza yote hayo, tunampa dawa za kuoga. Akishaoga tayari, vile vifungo vyote vikifunguka, kila kitu sasa anaanza kukiota, anakiona. Ile ramani ya maisha yake yote inafanya nini? Inarudi. Ana yale vifungo, matatizo, na hapo ndo inafikia mahali mtu anamuona mpaka adui yake kwenye ndoto. Anamjua fulani ndo kamfanyia. Anamuona mwenyewe. Usimwambie mtu fulani kakuroga, hamna sababu. Ye mwenyewe anakuja kuona mtu. Au mtu anajitokeza tu anajilopokea, mimi nilikuwa nakufanyia ubaya, anajisemea mwenyewe. Ushamfungua. Baada ya hapo sasa unamsaidia. Ndio sasa baada ya hayo, kama ni milango ya riziki, kama ni nini, unamsaidia, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo nadhani tumezungumza vya kutosha leo, tosheke na hapo.
Nashukuru, ila tu kuna swali moja la mwisho. Shikeri ni lamri au shikeri pia ni haramu?
Shikeri ni haram, ni lamri.
Mimi nakushukuru sana Dr. Sulle. Nimejiridhisha, basi itabidi nikuone kwa sababu hii karatasi itabidi nianze kutia tiki maswali yangu.
Katie tiki pale pembeni.